Patrick Amoth ameeleza kamati ya bunge la taifa kuhusu uwekezaji kwamba shirika la KEMSA halikutafuta ushauri wake wa kitaalam kuhusu uagizaji wa vifaa vya kupambana na ueneaji wa virusi vya korona. Amoth amelaumu wasimamizi wa shirika la KEMSA kwa kuagiza vifaa zaidi ya idadi ambayo inahitajika kwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 7.6. Vifaa hivyo vimekosa wanunuzi na kusalia katika bohari za KEMSA hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ana taarifa hii.
Yes.
Kamati hii ya uwekezaji inaendelea na uchunguzi wake kufuatia ripoti maalum ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kwamba shirika la KEMSA huenda likapata hasara ya zaidi ya bilioni 2.5 kwa kuagiza barakoa na vifaa vingine vya kupambana na kuenea kwa virusi vya korona. Vifaa hivyo viliuzwa kwa shirika hilo na makampuni kadhaa kwa bei ghali.
As a holder of the office of the Director General in an acting capacity, never directed the management of KEMSA to procure any personal protective equipment.
You as a technical person for the ministry, you ask, why do you have to ask them to do a specifications while you are the technical person to have done the specifications of the items required for COVID?
We wanted KEMSA just to use the specs that they had in place to ensure that we hastened the process of getting these items.
In terms of your projections and everything, how many PPEs would we need as a country?
It will depend. Those in critical care will require more PPEs. I cannot be able to give an exact figure.
Licha kutafuna shilingi bilioni 7.6 kununua vifaa vya korona, vifaa hivyo vimekosa soko na kusababisha hasara. Chambilecho tamaa iliua fisi.
Are you aware about the approved budget for KEMSA, the ministry has approved for the procurement of these PPEs?
I'm not aware of the budget, approved budget.
You have no role in terms of the same?
I have no responsibility.
And so your technical advice as to the quantities of the equipment was not sought and was not given?
It was not sought, it was not given.
Wabunge walitaka kujua hatma ya msaada wa vifaa vya korona kutoka kwa mfanyabiashara wa Kichina Jack Ma.
What can you tell this committee about the Jack Ma? I don't know whether it's Mai or Maya.
Jack Ma.
Jack Ma donation.
I'm actually the one who received. After that, the consignment was taken by our technical team and Kenya Airports Authority, the government procurement, I think government procurement agency.
Were you there as an advisor, technical advisor, and maybe to check on quality in terms of healthcare, if it would mean anything towards the prevention of this pandemic?
It was just a ceremonial event. So I could not go ahead to be able to open and verify the contents of the donation.
Kwa sasa, baraza la mawaziri limo mbioni kuondolea KEMSA ulafi wa kuagiza vifaa vya korona.
Even as of today, no one has documented and said, this is now what we need. The CS is approving that the counties to buy these things probably at a loss to KEMSA. That is now a cabinet decision that will now come later on, whether it goes through, it does not go through. So we get into another scandal, from one scandal, then we go to another scandal.
Uchunguzi unaendelea. Patrick Amimo, KTN News.